Tamili mpaka Jumatatu, sababu leo ni Ijumaa.
Nataka nikate yote miti yangu, nimwachie ardhi.
Na sifikiri kama kutaleta shida.
Si ardhi ndiyo yake? Mimi nimepanda humo, sijakuta mjiti wowote,
Ni ubaya wana.
Lakini ami kama sehemu ligaiwa usifanyeni kurudisha hisani.
sijagaiwa. Sikilizani jamani, sikilizani. Hilo eneo ambalo lilikuwa na miavi miwili ilikuwa ni sehemu ya njia hapa tu. Huko kote kulikuwa kuna midamba, hakuna mjiti wowote jamani. Miti midamba ndio niliongoa. Yeye huyu kaondoka ni mtu nzima hapa, kenda zake Unguja. Kwa nini asikae akang'oa midamba akapanda? Kwa nini asikae akang'oa midamba? Angeng'oa midamba akapanda naye miti. Mimi nimeng'oa midamba nikapanda, hakuna mjiti wowote.
Kwani ni shamba si mpaka kule naona kule kuna minazi mikubwa.
Sikiliza, ngoja pale penye karavati pale. Pale palikuwa pana mashimo mpaka sasa. Nilichimba mchanga pale kwa ajili ya kutengeneza nyumba yangu. Palikuwa pana midamba, nikang'oa midamba pale. Midamba ilikuwa imeanza huku jamani. Mimi nimeng'oa midamba, sijang'oa mjiti wowote huku. Palikuwa na miavi miwili hapa penye njia, hasa hapa imeng'olewa mashine.
Fanya hivyo nilivyokuelekeza
Hakuna tatizo.
Ushafahamu?
ili kuondoa mgogoro.
Basi hamna tatizo.
Mwisho wa siku andika barua sheha husika kupatiwa hati miliki.
Mimi
Basi hivyo
mpaka amalize mambo haya. Kama hayajamaliza masuala haya, asijaandika barua.
sikiliza, unanifahamu ninavyokuambia?
Sijakufahamu.
Nimemwambia hivi, ende akakae na familia.
Kwamba bwana tutaka haraka au tuende mahakamani, au ende mahakamani, niitwe mahakamani kwamba wao wana madai kwamba sikuuziwa.
Wa alaikum salam.
Mimi nahisi hilo limeisha mwisho nini?
Ushanifahamu?
Lishakaa hilo. Ukisubiri siku zitakuwa nyingi.
Wanawe nani? Suleiman Muhammad, na sio yeye.
Ni siku mbili. Kwa hiyo mimi nilitaka tu mbele ya sheha kama atoe karatasi yake ya mauzo, lakini alikataa. Lakini huku aliomba kulima na mbele ya sheha akakiri na akaomba kupanda hii miti kama kujificha kivuli kutokana na nyumba na maeneo ya huku yalivyo, akaruhusiwa akapanda hii miti. Hii miti iling'olewa ilipokuja barabara mara ya kwanza, na nilipofika alikiri akanambia kweli barabara wametoa pesa na nimekula mie kidogo. Nikamwambia sawa, hakuna matatizo, lakini sasa miti ukikata na sisi tupate chochote kinachotokana na miti. Akanambia sawa. Karibuni baada ya mndolongo mrefu akaja akanambia alikubali, lakini kwa hajawa tayari kama yeye atoe chochote kutoka kwenye hii shamba. Nilimwambia mimi shamba hakuna mwembe, hakuna mnazi, ni hii mijiti. Na kuna kipindi kimoja baada ya kumaliza kuchimba mchanga nilimshauri tupande mivinje, akanambia tutapanda hii. Nikamwambia sawa, amini Mungu. Nilikwenda kule nikamwambia nikachukue mivinje ndi nipande, akanambia nisipande. Mimi namuona ni mwenzangu, nikakubali. Sasa mbele huko tena naona kaja kuchafua chafua kila kitu mpaka tumefika kwako. Kwa mimi kwa kweli malalamiko yangu ni hayo, ni kwa shamba hii ni ya kwetu, ni ya mirathi, na hii shamba inaanzia mbali, ni kule baba yetu mdogo alimuuzia mtu ambaye kwa yuko hapo. Baada ya kukatiwa huko shamba zake za urisi ikawa hazijatimia magavi ya urisi, mnajua mtu akadonyolewa, akaja akakatiwa kipande hichi hapa mpaka kule. Baba yetu mdogo yeye ndo akamuuzia kaka Alisalehe marehemu Hamisi Alisalehe, yupo imo hapo, aliuziwa kile pale nami yetu.
Ambacho sasa hivi tumekuja kwa ajili gani?
Hicho hakipo.
Hii ya leo hii.
Hii ya leo ndo hii hapa, ambayo kwa sie tumerisi kwa wazee wetu, ni shamba yetu hii hapa.
Ambayo
Hatuna mgogoro na huyu kwa yeye labda anadai kitu humu anadai, isipokuwa tu kutaka kudhulumu, manake hatujashare kwenye mambo ya urisi sie na huyu bwana, ila hatujamuuzia. Maelezo yake ni kwa miti anaishughulikia, miti ni ya kwake. Shamba hii sasa ishakuwa ya serikali na maneno mengi, kwa tunafikia huko sasa hivi. Lakini shamba ilikuwa hapa, mimi aligombana na wa huko, mimi niliitwa mie kuja kuonyeshana naye mpaka yeye aliniambia, na mtu yupo Imu tuje tukasimama pale, nikamwambia Imu kwako huku kwetu huku, akakubali. Nikampa taarifa huyu bwana, tushamalizana na Imu kwenye mipaka. Sasa leo naona kashabadilika, nilikuwa hanihitaji tena mie kwenye hii shamba. Kwa hili jambo hili ndio linalonishangaza mie. Na hii barabara ya juzi imekatwa tena miti, kachukua huyu, haya na achukue, lakini mimi nataka tumaliziane hapa kwa amani, kwa usalama, kwa sababu mimi niko Unguja, lakini ni maisha haya. Hapa mimi ndo nilipozaliwa, naweza kurudi nikapanda nikaweka banda langu la mgongo, watoto na wakwake na mie na yeye, hapa itakuwa hakuna tena maisha
Ambapo chanzo chake ilikuwa ni vipi?
huku. Huku chanzo chake huyu bwana marehemu kaka yetu Suleiman Mohamed alimuomba huyu, nataka nilime, akaruhusiwa. Palikuwa na kichaka hapa, kitua au pori kwa siku hizo, akafyeka, akafanya alofanya, akalima mhogo, akalima mahindi sijui, akalima kama ni mtama sijui ni uwele, akaendelea na ukulima. Halafu akaomba kupanda miti kujificha hichi kivuli, jua likikaa hapa tu kwake jua kali pale, akaomba kupanda hii mikeshia huko pembeni, akaruhusiwa na huyo kaka yetu.
Lakini akaikata na barabara iliyokuja ya mwanzo ikatoa ile miti, akalipwa, tukamalizana.
Nalipwa 400,000 sijui na
Baada ya hapo mimi nikamwambia kwa vile unaendelea we kuwepo hapa, kwa sababu hatujamwachia hii tu na huku hajapanda kitu, lakini kote tumemwachia. Sasa ikawa hakuna tatizo, ukikata na sisi tupate. Amini Mungu, hilo swala hilo ndio nilomuondokea mimi hapa, tukakaa kitako pale, nikamwambia ukikata mti na sisi tupate chochote. Kata mitano yako miwili kushatumia sana. Haya, kauli ikatoka mdomoni mwake. Sawa. Mimi nikasafiri, nilipokuja hapa naona kashakata. Mbona hatuna mawasiliano? Mimi nilikubali tu lakini sijawa tayari. Kwa hiyo mheshimiwa ni hivyo.
Labda tumsikie. Katika jamii yetu yanaendelea siku hadi siku. Na yeye baba kama anavyosema, anasema kwamba aliazima.
Mimi nilichoomba
Aliazima kwa ajili ya kuwa apande, ajifiche na jua.
jua.
Lakini mwisho wa siku ndo kapanda eneo lote. Wenyewe washakuwa wakubwa, ushanifahamu, washakuja wanakwambia kwamba ndiyo ulipanda, lakini wenyewe tushakuja sasa.
huko kulikuwa kuna midamba, huko kulikuwa kuna midamba mitupu.
Lakini chengine tujue kwamba huu mgogoro ambao tunaotengeneza sasa hivi, siku zote Waswahili wanasema uivao ndo uvunwao. Tunakuja kuachia watoto wetu sasa. Watoto wetu tunakuja kuachia migogoro zaidi na zaidi. Kaa naye muelewane, kaa naye muelewane. Eneo letu wenyewe tushakuja, kwa hiyo tunataka nafasi yetu. Tulikuwazima kwa ajili ya kulima, lakini wenyewe tushakuwa wakubwa, na haya mambo ndo yanavyokwenda. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hili si yeye tu, tayari hii migogoro ya kila siku imo.
Tena mwanzo walikuwa wako vizuri bo, walikuwa wagawe
Wazimwa eneo, mwisho wa siku unajimilikisha, ukishaona utamu unasema hapa ni patamu. Sivyo, kaeni muelewane. Na mtu kudai haki yake haimaanishi kwamba mutengeneze migogoro baina yenu, migogoro iliyokuwa haina tija. Hii ni ardhi tunaiacha, ardhi ambayo inatusubiri ikatubane.
ardhi ya tuaniasie.
Wakati huo huo wewe ushaingia mule, unaachia watoto wako migogoro, wanatumia mali ambayo sio yao. Yaani tusiangalie hapa tu, tuangalie na kesho.
Sawa.
Wewe ushasema haya maeneo babangu kanunua, sawa, na yeye anasema hana hoja. Kama wewe babako alinunua sawa, lakini haya ambao hujanunua uliazimwa. Kaa kitako muelewane, ni mambo ya kuelewana tu haya. Lakini hamutaki elewana, mwataka migogoro. Yeye mimi nina miti yangu, nataka miti yangu.
Yeye mwenyewe ndiye anataka migogoro. Yeye ndiye anayetaka migogoro. Kwa hivyo kwa vile anataka migogoro,
Yeye ataka migogoro gani?